Nianze kwanza kuishukuru benki ya NMB na taasisi nyingine za kibenki kwa kushirikiana na wizara yetu na kwa uamuzi wa bodi na management ya NMB wa kufadhili sehemu ya gharama ya matengenezo ya mfumo wa kuwasajili diaspora kidigitali uliozinduliwa tarehe 22 Mei mwaka 2023. Kupitia ufadhili huu mmewezesha serikali kuwa na mfumo thabiti wa kuwasajili diaspora wenye asili ya Tanzania kidigitali na pia kuweza kuwa na kanzi data ya sehemu waliopo ulimwenguni, ujuzi walionao, shughuli wanazofanya na sifa nyinginezo. Kanzi data hiyo itawezesha diaspora kutambua fursa zilizopo nchini na kuzitumia, na serikali itanufaika pia na utaalamu walionao diaspora wetu. Tunawashukuru sana bank board na management. Mchango wa diaspora wetu katika shughuli za uchumi na kijamii hapa nchini umekuwa ukikua mwaka hadi mwaka, na hili linathibitishwa na takwimu zilizotolewa na Benki Kuu ya Tanzania ambazo zinaonyesha kwamba katika kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2021 diaspora wetu wametuma hapa nchini fedha zaidi ya dola milioni 569.3. Hizo kwa exchange rate ya leo ni hela nyingi sana. Baadhi ya diaspora wenye asili ya Tanzania wamekuwa wakiwekeza kwa kununua hisa hapa nchini. Na leo tumeelezwa kuna bond ambayo imeanzishwa na NMB. Ninaamini wataichangamkia kwa haraka na kwa kasi kubwa. Takwimu kutoka mfuko wa uwekezaji wa pamoja zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2022 diaspora wenye asili ya Tanzania waliwekeza katika skimu mbalimbali za mfuko huo uwekezaji wenye thamani ya shilingi bilioni 2.5. Kupitia hafla hii tunaweka historia kwa benki ya NMB kwa kufungua dirisha la huduma ya kibenki kwa wanadiaspora ambalo litajulikana kama NMB Kwetu. Kwa takwimu hizi za remittance ambazo tumezitoa, pia hii ni fursa kubwa kwa benki sasa kunufaika na miamala kwa njia rasmi. Na niseme tu kwamba uamuzi wa NMB kuanzisha huduma hii umekuja kwa wakati sahihi, kwani utarahisisha uhamishaji wa miamala, kuwawezesha ndugu zetu kuwa na akaunti za akiba na hivyo kuwezesha uwekezaji kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Nichukue fursa hii kukupongeza sana Bi Ruth Zaipuna, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB, management pamoja na wafanyakazi wa NMB kwa jitihada zenu za kipekee na nia njema ya kuwaunganisha wanadiaspora na nchi yao ya asili. Hakika huu ni tunaita innovation ya hali ya juu. Kwa hilo tunawapongeza sana. Ni hatua muhimu na yenye umuhimu mkubwa katika kuleta mshikamano na kujenga uhusiano mzuri kati ya diaspora na Watanzania walioko nyumbani.
Ni siku muhimu sana kwa historia ya benki ya NMB kwa sababu ni siku ambayo rasmi tunafungua huduma za kibenki kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Na hawa kwa maana ya kwamba ni Watanzania ambao ama wanafanya kazi nje ya nchi ama wanasoma nje ya nchi. Na dirisha hili la huduma za kibenki ambalo tunalifungua leo kwa ajili ya wanadiaspora tumeliita NMB Kwetu. Tumetengeneza mfumo wa kidijitali utakaowawezesha wanadiaspora kukusanya nyaraka ambazo watazitumia kujaza taarifa zote zinazohitajika kufungua akaunti ya benki ya NMB. Kwa hiyo huu ni mfumo wa kidijitali wa ukusanyaji wa nyaraka utakaowawezesha wanadiaspora kujaza taarifa zote zinazohitajika kufungua akaunti ya NMB. Kwa hiyo basi mfumo huu utawawezesha wenzetu walioko nje ya nchi kuweza kutuma nyaraka zote zinazohitajika kufungua akaunti ya NMB Bila kuzisafirisha hizo nyaraka, ama kwa njia ya kusafirisha kawaida ama kwa kutuma kwa barua pepe. Nadhani sehemu nyingi huwa ukiambiwa sasa unataka kufungua account, unaanza kuhangaika zile nyaraka muhimu kwa ajili ya kufungua account unazitumaje? Either unazisafirisha ama unaanza kutuma kwa njia ya barua pepe na kadhalika. Lakini sisi tunakuja na mfumo wa kidijitali ambao sasa utarahisisha ukusanyaji wa hizo nyaraka, na kwa hiyo ndugu zetu mlioko nje ya nchi mtaweza kufungua hizi akaunti kwa urahisi kabisa bila kuhangaika kutuma hizo nyaraka sehemu mbalimbali ama kwa kutumia barua pepe ama njia nyingine. Hizi akaunti baada ya kuwa zimeshafunguliwa pia hazitakuwa na makato ya aina yoyote. Mnakumbuka zile monthly fees ambazo watu wanazikata kwa akaunti nyingine mbalimbali. Hizi monthly fees zozote hatutazikata kwenye akaunti hizi za watu wa diaspora watakazozifungua ndani ya benki ya NMB. Wana diaspora wote watakaofungua akaunti za benki ya NMB moja kwa moja watakuwa wameingia kwenye bima ya maisha yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 29. Ya? Na nitaielezea hii milioni 29 itahusisha mambo gani. Lakini hii bima ya maisha kwanza itakuwa ni jumuisho ya fao la repatriation, lakini itakuwa na bima ya mazishi, tiketi ya msindikizaji pamoja na ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo bima hii ya maisha inatolewa kwa ushirikiano mkubwa tulionao na kampuni ya bima ya Sanlam Life Insurance. Nadhani hata nilipoanza niliwatambulisha, wako hapa. Kwa hiyo hawa ndio kampuni ya bima ambayo tunashirikiana kuja na hii bima ya maisha kwa ajili ya watu wa diaspora. Sasa haya ni mambo ambayo kwa kweli huwa hatuombei kabisa yatokee, lakini nadhani tupo duniani na haya mambo huwa yanatokea. Kwa hiyo basi inapotokea na endapo itatokea kifo ama itatokea ulemavu wa kudumu, basi mwana diaspora mwenye akaunti ya benki ya NMB atakuwa tayari na hii bima ya maisha yenye thamani ya shilingi milioni 29. Kwa kupitia NMB kwetu, wateja wetu wana diaspora watapata fursa za kupata mikopo ya nyumba, na hii mikopo ya nyumba unaweza kama ukawa unanunua nyumba ama utajenga nyumba, lakini pia kuna fursa za kuwekeza kwenye amana za muda mrefu na muda mfupi, na pia hizi huduma za uwekezaji pia nyingi pia zitakuja na bima za maisha. Kwa hiyo naomba tu niwakaribishe sana kwenye huduma hizi zote, kwa sababu zote pia zitakuwa na hizi masuluhishi na huduma ambazo nyingine zitakuwa zaidi ya zile tu zinazotolewa kwenye akaunti za kawaida. Kwa hiyo tutawapa kadi kama kawaida za benki ya NMB, na hizi basi zitawawezesha kufanya miamala ya kawaida na kufanya manunuzi mbalimbali. Niseme tu kwamba tumejipanga vizuri kabisa kuwahudumia watu wa diaspora, ndugu zetu mlioko nje ya nchi, na sisi tayari tumeshaanzisha kitengo mahususi kabisa ndani ya benki ambacho ni maalum kwa ajili ya kuwahudumia watu wa diaspora.